Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, za utokapo?
Uko salama kiasi mwenyekiti.
Karibu mama.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa na tatizo zito sana nyumbani kwangu. Tena tatizo baya kweli kweli ambalo linaweza likampelekea mtu hata akachukua maamuzi magumu hata ya kujiua au akapotea mbali kabisa. Tatizo lenyewe si jingine. Pale nyumbani kwangu kuna binti anatembea na babake. Binti yangu mwenyewe anatembea na babake.
Unasema kweli mama?
Yaani nimethibitisha kabisa mpaka ninafika hapa tayari nina uthibitisho tosha. Ni hali ngumu baba. Hali ni ngumu mwana kwetu. Hey. Hata sijui unanisaidiaje.
Mamangu, mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Kwa sasa hivi kumekuwa kuna lindi kubwa la mabinti wadogo wadogo wanaojiuza, wengine wanajiita wadangaji. Wapo. Yaani kiukweli kwa sasa hivi hali imekuwa mbaya sana. Kiukweli nasikitika kuwapoteza mabinti wadogo kwa tamaa ndogo ndogo za visenti vya hela. Tena hawana adabu, wanafika mbali mpaka wazazi wao. Mtu anatembea na mtu aliyemzidi umri, babu yake kabisa anatembea naye. Kiukweli hali imebadilika sana. Yaani mpaka inafikia muda wanakula ada.
No.
Mzazi anashindwa kutoa ada kwa mtoto wake, anapeleka kwa kabinti kadogo kadogo.
Hey.
Tamaa za hovyo kabisa. Ila mama, mimi nitakusaidia.
Ndiyo.
Nitakusaidia. Nitakuandikia barua umpelekee mumeo aweze kufika.
Hii barua mimi tena ndo niipeleke kwa yule baba.
Basi sawa, nitampa kijana wangu ampelekee ili aweze kufika.
Nisaidie mwenyekiti. Hali ni ngumu, hali ni mbaya.
Wewe usijali mamangu, swala hilo limeisha. Niachie mimi.
Sawa. Nashukuru sana mwenyekiti. Ni hilo tu baba.
Usijali.
Wala sina jingine.
Kuwa na amani mama.
Vile vitu umevipakia?
Kila kitu nishaweka.
Udugu. Uachi tu.
Nyie tena mlivyopendeza, sio shida zenu. Ele mgeuka nyuma.
Mm?
Ah, si mashallah. Una baya. Na udugu.
Kama unavyojua, hata mambo mengi.
Da.
Sio shida zenu. Mimi nawakubali hapo tu.
Ila utapooza shoga yangu.
Kupooza sitopooza, tutakuwa wawili. Si unajua Judy anakuja. Siwezi kuwa peke yangu maana da, huu mjengo kaa peke yangu nao jao.
Kama anakuja Judy sio mbaya.
Sasa udugu hapa si safari ndio imewadia. Acha tukajipambanie huko, mambo yakiwa vizuri. Tutarudi. Wala hata usijali.
Yaani nakwambia shoga yangu, ukipata madanga yenye hela.
Jamani, msije mkanisahau huko mkishajipata tena mimi mkanisahau.
Si mmoja tu. Mtoto uje. Na hivyo ulivyo na rangi shoga yangu weupe unang'aa.
Udugu wewe tena. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho.
Tutaonana wabaya.
Hatuwezi kukusahau shoga yangu.
Haya basi poa bana. Ngoja situwahi.
Haya jamani, kwa herini nitawamisi.
Haya. Haya basi poa.
Kwani asindikize au mimi?
Ah, wala hata usijisumbue.
Hamna bana, wewe pumzika.
Bye.
Ila nitawamisi wajinga nyie. Haya mwanangu, kwa herini eh.
Haya, ubaki salama.
Haya.
Haya poa.
Haya.
Naomba tu nikwambie ukweli. Kifupi, mwenzio nimeabananga. Nimeamunya. Si unamfahamu yule babangu?
Namfahamu vizuri sana.
Yaani sijui hata ilikuwaje. Si nikaanza naye mahusiano. Akawa mpenzi wangu kabisa. Aliniambia kwamba ataniweza kujengea nyumba nzuri. Ananipa vila hela kama hivyo unavyoviona, wengine inaenda kuweka dawa, vile hela vidogo vidogo tu vile ananipa. Kwa hiyo tumeenda na hiyo siri pasi na mama kujua mwanzoni. Lakini sasa nashangaa mama yangu sijui hata amejuaje. Sijui ilikuwaje mama akajua. Basi nashangaa tu mtu ananiita, tumetoka nje, anaanza kuniambia sijui Miniva, wewe na babako kuna kitu gani kinaendelea? Wewe unatembea na babako. Kinachonisikitisha mama yangu ameondoka pale nyumbani. Yaani hivi ninavyoongea hivi nipo huko. Sijui mama yangu yuko wapi. Sijui anaranda wapi. Na ameondoka pale amekasirika. Mpaka mimi mwenyewe nafsi yangu ikaniuma. Yaani niliumia. Sikuwa na jinsi ya kufanya. Na mimi nikaingia ndani nikachukua nguo zangu nikaondoka bila mtu yote kutambua kwamba mimi naenda wapi. Lakini niko njiani nikakutana na baba yangu yule. Na yeye ndo alinishauri nije kwako. Kwa hiyo kweli wangu ndio huo shoga yangu. Yaani sijui inakuwaje, sielewi. Naomba unisaidie hata kwa mchango wa mawazo tu.
Kiukweli ulichokifanya sio kizuri kabisa. Kutembea na babako anayekulea ni bora hata ungetembea na mtoto yoyote mtaani hapa kokote, lakini sio babako. Umefanya makosa. Ninashindwa hata nikusaidie vipi. Kama ulivyoshindwa wewe kunieleza kwa haraka, ndivyo hata mimi nashindwa nikusaidie nini. Niache kwanza nifikirie, nitakujibu.
Wenyewe. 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 Wenyewe humu ndani.
Karibu, karibu.
Asante. Asante sana. Aha, mzee Bengi.
Aha, mjumbe.
Wema.
Bwana kwema.
Shikamoo.
Marahaba bwana.
Sasa mzee, nimepewa barua kutoka ofisi ya kitongoji. Maelekezo yote yapo humo.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Haina shida.
Asante mzee.
Haya bwana.
Asante mzee.
Karibu sana bwana.
Asante, naenda bwana.
Haya bwana.
Ah.